Changamoto kubwa sana makutano ya barabara hii ya Mandela pamoja na Morogoro, barabara Morogoro, bado vijana hao wakikimbia, vijana wakikimbia pembezoni mule mwa barabara hii wakikimbia, ndio tunawaona hao. Nilikuwa naelezea hili daraja ambapo magari mengi yalikuwa yakipita hapa 50,000 mpaka 60 kwa siku. Foleni yake ilikuwa si ya kawaida hapa, lakini sasa hivi vijana wanasema ni mtelezo. Unapita nyingine juu, nyingine chini, magari ya mwendo kasi yakiendelea kufanya shughuli zake, mengine ya mikoani. Najua mengi sasa hivi yanakuwa yanaishia kule Mbezi Luis, stendi ya MAGUFULI, stendi ya kimataifa MAGUFULI, lakini yapo baadhi ambayo yanaenda kwenye ofisi zao. Kwa hiyo sasa hivi hapa kuna foleni, ni juu kabisa daraja la Kijazi. Miezi michache nyuma kabla kifo chake alikuja kuzindua rasmi hapa daraja hili na kufurahishwa kwelikweli juu ya ujenzi na uimara wa daraja hili. Ilikuwa ni mwezi Februari uzinduzi rasmi huo wa daraja hili. Umeona pembezoni mule, bila shaka piga picha Abduli, unaona hiyo ndio barabara ya Morogoro huko. Dar es Salaam inang'aa, Dar es Salaam inang'aa. Tanzania sasa hivi, ama sikiliza hadithi za Tanzania utajua alifanya nini MAGUFULI hapa. Bila shaka wanafunzi wengi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam wameshuka hapa, ikiwa ni karibu kuja kushuhudia. Ndio hao unaona vijana, lakini vile vile wafanyabiashara hapa.
Ah, vitu hivi kwenye application lakini tumia line ya Tigo.
Onyesheni basi hiyo tunaingilia picha, tunauliza picha tu hizo.
Mbona mpango ushaanza?
Weka chombo cha nani hapa. Hela yenyewe niliweka na ile mtandao hapo, hela yenyewe disco. Nilikuwa nalipa. Sasa hapa
Asante MAGUFULI, tutakukumbuka sana. Ni wapi hapa? Mwenge, Dar es Salaam. Kwa nini watamkumbuka MAGUFULI? Zipo sababu nyingi. Stendi ya mabasi inajengwa hapo ya kisasa karibu sana, huku uimarishaji wa miundombinu ya barabara napo ukiimarishwa hapa, wafanyabiashara wakiendelea kuruhusiwa kufanya shughuli zao. Hiyo ni alama nyingine ya MAGUFULI hapa Mwenge, Dar es Salaam.
Zamani walikuwa wanapiga mateke machinga, unanyang'anywa vitu vyako
Barabara hiyo Ali Hassan Mwinyi kuelekea hiyo ya New Bagamoyo, ina barabara nyingine za mwendo kasi hapo zikiwa zinajengwa.
ndio maana anasema kwa vile hii stendi mnaita ya MAGUFULI, humo kwenye stendi hii machinga wafanya biashara
Tutafika kwenye makutano hapo mwenyewe utaona. Pengine kama hujafika Dar es Salaam siku nyingi utaiona Mwenge ile si ya MAGUFULI.
eh,
Mwenge wa MAGUFULI imependeza huku wananchi wakiishi kuendelea na uhuru. Hii ni sehemu nyingine ya wafanyabiashara, wachongaji vinyago na
yaani hapo kuna askari anatembea kwa miguu,
wanakimbiza watu
biashara nyingine za kawaida.
watu wasikaribie gari.
Huo ni sehemu humo Mwenge ambazo zinapatikana hapa, bado wananchi wakiwa wanajitokeza huku vilio vikitawala, unasikia mwenyewe
Naona vijana wako kwa mwalimu sasa. Hujafika msafara? Utafikaje wakati watu wamejaa sana barabarani?
wamejaa. Vipi hao watu wanakuwa wanakimbia wanaongezeka.
Hamna, yaani kila nako, yaani mtu wengi vibaya. Watu wengi jamaa wao tunasema. Wewe mtu kiongozi wa umma huyu.
hapo, ukimya ukiwa umetawala, lakini watu wengi wakijitokeza hivi kushuhudia hiki ambacho pengine kilikuwa ni mshtuko kwao. Hao bodaboda ama pikipiki wakifikiri sasa bila shaka wataenda hadi Lugalo hawa, ndio wanapoelekea huko. Sawa, tumeona TBC wanasema tuwaonyeshe hawa machinga hapa, ndio eneo lao Mwenge la kujidai chini ya MAGUFULI.
Watu wa hospitali yenyewe ukifika sasa mtu bwana, watu watakesha.
Hii ndio Mwenge wa MAGUFULI. Basi washa wakazi wa hapa wagwimbie kwa nyimbo za huzuni na vilio visikike.
Acheni machinga wafanye kazi. Moja kati ya nukuu zake watu wameandika pale, ndiyo sababu pengine ya wanamwenge kujitokeza kwa kiasi kikubwa hivi.
Nilipoenda Dar es Salaam cheki wasili watu wamezidi
Mwenge MAGUFULI, watu wamejaa sana hapa. Poleni sana, tuzidi kumwombea mpendwa wetu.
na mabango mbele
Bado napo watu huku wakiendelea kumiminika barabarani usiku huu.
na mabango yameandikwa wacheni watu wafanye kazi.
Yote ni kwa sababu ya kupenda ama kuguswa na maisha ya MAGUFULI katika maisha yao wao.
Wanatumia nini barabarani? Mbona watu wanaonekana onekana?
Amewagusa kwa sehemu tofauti.
Kuna mataa yanamulika,
Nikwambia kama acha
Sita ile nani TV
kuna taa ina
machinga afanye biashara,
zile zina gari ya mwanga ule mataa
basi mwenyewe anapata nguvu na kufanya shughuli zake za kawaida. Ule wimbo unaotawala Dar es Salaam napo hapo nasikika, Parapanda Italia. Tusikie wote tafadhali.
Hapa nataka nikaweke bando ya Airtel, nikaweke bando Tigo. Kesho nashinda mtandaoni.
Unajaza chaji tu na wao wanatembea nayo.
Hii nikijaza chaji naweza nikawasha simu kuanzia asubuhi. Naweza nikaijaza chaji, nikiijaza chaji naweza nikaangalia asubuhi mpaka jioni siishi.
Asante kwa kutukubali TBC, na sisi vile vile tunakubali, tunawajali.
Kesho nakamaliza na taa.
Ndio maana matangazo kama haya moja kwa moja usiku huu tumekuletea, uweze kufahamu
Hii inakaa chaji siku mbili. Kwa hiyo natakiwa niitumie kabisa.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Watanzania wengi waweze kufahamu walioko ndani ya nchi na nje ya nchi. Vile vile ni kukumbushe TBC tunapatikana kwenye mitandao yetu ya kijamii, YouTube, TBC Online, Facebook, Instagram na Twitter.
Asante.
Vile vile kurasa zetu huko zimejaa picha na video za matukio ya msiba huu mzito kwa taifa hili. Karibu sana TBC. Ndio tumefika karibu kabisa na eneo hili la jeshi, hospitali taifa jeshi Lugalo, ambapo mwili wa mpendo wetu utahifadhiwa kwa siku ya leo hapa, ukiwa unalala kwa mara ya mwisho kabisa Dar es Salaam. Ndio, kwa sababu kesho unaelekea katika sehemu nyingine, utasafirishwa na ndege
Wanakaribia jeshi, kambi ya jeshi Lugalo.
Hatari sana.
majira ya saa 11 hivi bila shaka, pale katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere, ambapo ndiyo ilikuwa sehemu yake ya mwanzo mwanzo katika uongozi wake kuiangalia kwa jicho la makini kabisa, kuifufua shirika la ndege ya makampuni ya ndege ya ATCL, ambapo sasa hivi ije inajipambanua kwa kufanya usafiri na kuleta ushindani vile vile na kampuni nyingine ambazo zinafanya usafiri wa ndege hapa nchini na mataifa mbalimbali.
BODA BODA. Malengo hajaweza kufikia hiyo.
Kweli kabisa, Tanzania sasa tunasafirisha hadi nchi za nje kwa ndege, huku twiga yule ambao wachambuzi wengi wa masuala ya siasa, mikakati na utawala wakimtafsiri twiga ndio alama ya Tanzania, twiga akipaa mawinguni kuitangaza Tanzania.
Sasa nakaribia wanaenda jeshini.
Yote ni nani? Ni huyu ambaye tunamwaga na tunausindikiza mwili wake leo na kesho kwa wakazi wa Dar es Salaam.
Huyu watoto
Vilio kwa mbali kabisa hivyo vinasikika. Hapa ni eneo la jeshi, familia za jeshi bila shaka hizi na wanajeshi wenyewe, lakini vile vile na
Nilitoka asubuhi nikaangalia nikaangalia yaani chaji kabisa
Bando umeweka mara mbili au?
wanafunzi hapa.
niliweka ile bado niliweka buku jana.
Pana shule ya Makongo hapa. MAGUFULI amegusa elimu kwa kiasi kikubwa sana.
Mimi najiunga buku kwa wiki GB moja.
Umesikia mwenyewe wanafunzi hapa, watoto hao, wasichana hao na wavulana wadogo.
Bado bado Kwa hiyo huyu hapo nimemwachia masaa 2 anaangalia, nikaondoka, nimerudi nikazima, nikawasha watu barabarani, sasa hivi nimewasha huyu.
Nimejiunga jana buku.
Wewe ambaye unatazama na kusikiliza, ungekuwepo hapa eneo hili, pengine nao ungeshindwa kuvumilia vilio hivi vinavyoambukizana, maana mwenzako akitoa hisia hizo, nawe unaisikia hiyo moyoni, utajiuliza mara mbili mbili, kwa nini?
Wamekutana tena na watu wengine kama wote wamekutana tena kundi jingine, wamekutana.
Sababu ni nyingi.